Kwa mkoa wetu wa Ruvuma tuna halmashauri 8 ambazo zitaenda kunufaika na uchimbaji wa visima, lakini katika hii awamu ya kwanza ni halmashauri 4 ambazo zitaenda kuanza kunufaika na uchimbaji wa visima, na halmashauri hizo ni halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Mbinga pamoja na halmashauri ya hapa manispaa na eneo hili la Kyerwa. Natarajia kwamba wanufaika wa mradi hii ya uchimbaji wa visima itakuwa ni zaidi ya wakulima 540, kwa maana kwamba kila kisima kitahudumia wakulima 16. Kwa wastani ataweza kumiliki mkulima mmoja ekari 2.5. Kwa ujumla wao kwamba ekari 40 zitaenda kunufaisha kwa kisima kimoja kitakachochimbwa. Na mazao mbalimbali ambayo tunatarajia yataenda kutekelezwa ni mazao ya mboga mboga, viazi, mazao ya mahindi na kadhalika. Hivyo tunatarajia kwamba baada ya kutekelezeka mradi huu zaidi ya ekari 760 zitaenda kunufaika na uchimbaji wa visima. Mkandarasi wetu anaitwa MNFM Construction SLP ni 634 Iringa, na mkataba huu utaenda kutekelezwa kwa muda wa miezi 6, yaani siku 180. Gharama ya mradi huu unajumuisha mikoa mitatu, yaani Njombe, Songwe pamoja na Ruvuma, na thamani yake yote kwa pamoja na mikoa yote mitatu ni milioni 518,728. Manake hii gharama itagawanywa kutokana na idadi ya visima, manake tuna visima jumla 14 kwa mikoa yote mitatu.
Katika mabadiliko haya ya hali ya hewa kumekuwa na upungufu mkubwa wa mvua, na kama jitihada hazitofanyika kuelekeza kilimo chetu kwenye kilimo cha umwagiliaji, na uwezekano mkubwa wa mabadiliko haya yakaathiri upatikanaji wa chakula na mboga mboga. Kwa hiyo mambo haya yanayofanyika leo ni mipango endelevu ya serikali katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko hayo. Miradi hii ya uchimbaji wa visima itagharimu zaidi ya milioni 518 kwa mikoa mitatu: Njombe, Songwe na Ruvuma ikiwemo.
Tunashukuru kupata mradi huu na tutaufanya kwa kiwango kinachostahili, huenda tukafanya ndani ya wakati au kabla hata muda wenyewe kuisha tukawa tumemaliza hii kazi. Kwa hiyo tunatarajia ushirikiano wa wenyeji wetu ambao ndio wananchi. Tunaomba tunapohitaji misaada mbalimbali mtusaidie.